Kila mwanadamu huzaliwa na upendo moyoni mwake. Kila hatua moja ya mwanadamu hubadilisha upendo na kuwa chuki. Japo ubaya ulipo kwa wema, ila wema kwa ubaya ni dhambi itakayotafuna kizazi hadi kizazi, na mwisho utajihisi una mikosi. Vipi, una nini?
Ni ndoto tu.
Pole sana. Na kwa hali ambayo uko nayo hutakiwi kuwaza sana. Usije ukajipa mawazo afu mwisho wa siku ukajipa shida wewe mwenyewe na huo ujauzito ambao uko nao.
Sawa, lakini mbona saizi usiku haujalala?
Nawezaje kulala mke wangu na haya maisha ambayo tunapitia? Ubongo wangu unawaza sana kuhusiana na haya maisha ambayo tunaishi. Kiuhalisia sijazoea kuishi haya maisha. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari, pakikucha salama kesho niwarudie tena mabosi zangu. Nikajaribu kuongea nao ikiwezekana wanirudishe tena ofisini.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Lakini mume wangu, inabidi ulale ili ujue kesho jinsi gani utaweza kuamka. Usijipe mawazo muda wote.
Sawa. Acha tupumzike mke wangu.
Sawa. Mama, kiukweli sina amani na mume wangu. Sina amani na ndoa yangu. Mume wangu sio yule nilomzoea. Mume wangu sio yule ambaye nilikuwa nacheka naye na relax naye. Mume wangu amebadilika sana. Toka nimepata huu ujauzito kwake imekuwa changamoto. Yaani akirudi yeye ni kisilani, akirudi ni kufoka, akirudi muda wote ni mtu wa kubwata tu. Kisingizio ya maisha yote tunayopitia magumu, tatizo ni mimba. Sasa sijui tatizo ni nini, yani hata sielewi.
Mimi hata sikuamini shoga yangu kwa hilo. Eti useme ndio chanzo mimba ndio iwe ndio shida ya matatizo kwenye familia yenu? Wewe na mume wako? Hapana. Siamini kwa hilo. Mimi nachoomba ukae chini na mume wako mzungumze. Huwezi jua labda huko mtaani kuna uwezo kwa watu labda kawakwaza, awaombe msamaha. Hem, kaa chini uongee naye vizuri kwanza. Yataisha tu, maisha yatarudi kama zamani yale yale ya furaha ndani ya ndoa yenu. Tena
Mariamu, nisikize kwa makini. Mimi ndo namjua mume wangu. Sasa inawezekana vipi unaniambia uniamini? Na nakwambia kabisa mume wangu sina amani naye. Toka nimepata huu ujauzito, anasema eti kazini kwamba imefanya kazi imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu. Yaani anatamani hata hii mimba itoke.
mambo mengine yataendelea vizuri tu, itakuwa sawa. Usiwe na mawazo shoga yangu, sawa?
Ushauri wako unipatia nimekuelewa. Sawa, nitakaa naye. Lakini sidhani kama atakubali.
Atakubali, hawezi kukataa kwa sababu huyo si mimba ya kwake.
Mume wangu, habari za kazini? Vipi, umefanikiwa?
Mke wangu, nawezaje kufanikiwa hali ya kuwa katika tumbo lako umebeba kiumbe chenye laana, kiumbe ambacho kina nuksi, kiumbe ambacho hatuwezi kufanikiwa hata tufanyeje, hata mitume kwa mitume ije hatuwezi kufanikiwa. Tangia kutungwa kwa hiyo mimba kwetu sisi imekuwa ni mikosi. Mimba ina mikosi hii, na ndio maana nilishauri mke wangu tukatoe hii mimba tangia ikiwa bado kiko kichanga kabisa kile. Lakini matokeo yake mke wangu, kila nikikwambia unaona mimi kama sijui muuaji, sijui kama ni nini. Ina miezi mingapi sasa? Tumevuna nini? Kitu gani ambacho tumekipata sisi? Zaidi ya maumivu, zaidi ya kuzalilika tu. Hapa yenyewe tuko katika alhamdulillah tu za Mwenyezi Mungu. Jamani. Mimi nimeamini sio kila mtoto anayekuja duniani anakuja na baraka. Watoto wengine wanakuja kimashaka mashaka tu, ndo kama hawa. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini mume wangu, unajua unakosea sana. Na ikizidi unakufuru Mwenyezi Mungu. Kwani kiumbe kina tatizo gani? Au kinakunyima nini? Kwanza ni mtoto mchanga aliyekuwa tumboni. Hana dhambi yoyote. Lakini kwako ni masimango, kutwa makelele, majibishano, dharau zisizotosha. Kwa nini lakini? Amekukosea nini huyu? Huyu ni mtoto mchanga. Hana dhambi yoyote. Saa ingine kuna watu ambao tumewakwaza, tumewakosea. Tuombe msamaha. Tukae chini kwa makini tujue tumekosea wapi. Lakini sio kusimanga na yaani kunizalisha muda wote kweli.
Wewe mke wangu umerogwa, ama mke wangu utakuwa umeugua uchizi wewe utotoni, kwa sababu ni mwanamke ambaye hutaki kuelewa, hutaki kusikia. Maisha nilikopo nayo mimi nimkosee nani? Nimkosee nani? Laiti kama ungelikuwa umeingia katika moyo wangu tangia kipindi kile, yaani huyo mtoto mimi ningelishamuua siku nyingi. Na huku tunapoelekea mke wangu, haki ya Mungu, kama hautotoa hiyo mimba yenye mikosi hiyo, mimi nitakuua hata wewe. Mimi siwezi kuishi kilofalofa hiyo. Naishije? Kwani tuishi hivi? Sasa toa hiyo mimba hata kama ina miezi 9. Toa. Mimi naamini mimi naenda tunaweza tukafanikiwa. Lakini vinginevyo hapa tutakuwa tunadeki bahari.
Mume wangu inatosha.
Hakuna cha mume wangu.
Inatosha mume wangu.
Inatosha nini? Tena ninapozungumza naomba kaa kimya, unanitia hasira wewe mwanamke. Yaani unanitia hasira. Yaani mke wangu, laiti kama hapa kungekuwa kuna gari la takataka linapita, linahitaji kuzoa taka. Yaani mimi ndani kwangu ningeacha takataka ningekupeleka wewe kama taka. Mbavu wewe.
Mume wangu inatosha. Mume wangu inatosha. Kwa nini ni binadamu gani ambaye sioeleweka? Hiki kiumbe kimemkosea nini mpaka anaongea hivi? Kosa langu mimi ni lipi lakini?
Kwa hiyo ni hivyo, najaribu sana kuongea na mke wangu ikiwezekana ile mimba haitoi. Umeona? Mimi sijali hata kama hii mimba ina ukubwa kiasi gani, lakini basi itolewe, labda pengine maisha yetu yatarudi kama zamani. So, tangu ya kutungwa kwa ile mimba, yani matatizo yamekuwa juu ya matatizo. Unafikiri hivi nafanyaje ndugu yangu?
Unajua brother, wewe una tabia ya mbuni. Mbuni tabia yake anaingiza kichwa kwenye kichaka alafu mwili wake anauacha nje, akiamini yuko salama. Lakini kumbe sio kweli. Brother, una vitu vingi. Nafsi za watu zinaugua juu yako. Kuna watu wangapi umewafukuzisha kazi pale kazini? Fikiria familia ngapi zinaumia kwa sababu yako. Kumbe unatakiwa ujitafakari kabla hujalaumu iko kiumbe cha Mungu ambacho kimeshushwa kama baraka kwako. Kwa sababu tunaambiwa watoto ni zawadi. Alafu wewe leo hii unakuja kusema eti ile mimba laana tutoe, no, sio sawa. Kwa hivyo kaa chini, tafakari. Kumbuka wale watu ambao umewakosea. Pita nao humo, zungumza nao. Kila kitu kitakuwa sawa na maisha yako yatakuwa bomba kama ilivyokuwa mwanzo. Unajua mimi ndugu yako, mimi nimekusamehe kwa sababu asiyesamehe huyo mtu basi ana dalili za mapepo. Mimi siko hivyo. Mimi nimekusamehe kabisa kabisa. Ndio maana ushauri wangu mimi kama ndugu yangu, kama brother wangu kazini, Ndio wewe una nafasi kubwa, lakini hata umri wako pia umenizidi. Kwa hivyo lazima nikwambie kwamba hii njia unayoenda sio sawa. Kuna wakati hizi laana unazoziona zinaandamana juu yako ni wewe mwenyewe umezianzisha pasipo kujua. Kuna wakati mwingine unajua binadamu jinsi alivyo, ana tabia ya kujiona yeye mwenyewe, anajiangalia yeye, aangalii watu wengine. Sasa hiyo ni mbaya, watu wanalia, wanaumia. Hem, tafakari ndugu yangu kuhusu swala la kutoa mimba, na ukizingatia shemeji mimba yake ni kubwa sana ile, utaongeza mikosi mara mbili. Kiumbe cha watu hakina hatia, inakuwaje hii? Sio sawa.
Mi nimekuelewa brother. Mimi nimekuelewa. Acha mimi niende.
Sawa ndugu yangu, fanyia kazi bana. Inakuwa nini?
We, kuna nini?
Una masaa 24 unatakiwa uiache hiyo nyumba na hautakiwi kutoka na kitu chochote ili kufidia upotevu wa mali zilizopotea hapa ofisini. Ofisi inakutakia maisha mema.
Tena naimba nayo.
Una masaa 24 unatakiwa uiache hiyo nyumba na hautakiwi kutoka na kitu chochote ili kufidia upotevu wa mali zilizopotea hapa ofisini. Ofisi inakutakia maisha mema.
Naimba tena. Mke wangu.
Mungu pole. Mungu utakuwa sawa tu, utakuwa hivyo. Mungu pole basi. Mungu fanya hivyo. Mungu utakuwa sawa, usilie. No. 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 Mungu usiniache peke yangu, unajua kabisa fika niko peke yangu, tuko wawili tu lakini. Mungu. Ah. Kwa nini unipa majaribu kiasi hiki? Kwa nini kila matatizo yananikuta mimi? Kwa nini mimi ndio kuumba matatizo kiasi hiki? Mungu usinifanyie hivyo. Naomba usiniache. Ah. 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 Ah.
Dhuluma hupelekea mikosi kiasi cha kujiona kama umerogwa. Kila mtenda mabaya mara nyingi hubaya